Sawa, mimi kabla hajalijibu hilo swali lako Petit, natamani atuelezee kwa ujumla namna TRA inavyofanya kazi. Kuna baadhi ya vitu watu hawatambui kuhusiana na TRA. Karibu.
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli TRA kwanza ni Tanzania Revenue Authority au ni mamlaka ya kukusanya mapato ya serikali na ilianzishwa mwaka 1000 kwa sheria ya bunge namba 13 1996 ikiwa kama body corporate, kama ni taasisi ikiwa kama ni taasisi huru ya kijamii ambayo ina ya kiserikali, taasisi huru ya kiserikali, kwamba ina kazi yake ikiwa ina bodi
Mapato.
Ndio.
inayoiongoza, lakini ikiwa na idara zake hizi
Tatu.
Tatu.
tatu za kukusanya mapato. Lakini chini yake kuna idara zingine, lakini ziko tatu, alafu na zingine za supporting department.
Ziko tatu. Okay.
Na ni chombo ambacho kinaweza ni semi autonomous, kwamba kinaweza kikashitaki na kinaweza kikashtakiwa. Lakini vile vile ni chombo ambacho kina uhuru wa kujinunulia aseti zake yenyewe, lakini vile vile ikiamua kwa mfano magari haya na vifaa kama hivi tulivyonavyo, kompyuta hizi, lakini tukiamua kusema leo tunauza, tuna uhuru vile vile wa kuuza.
Ah. Okay. Ah.
Okay.
Ina majukumu makubwa kabisa katika utekelezaji wake katika hizo idara tatu ambazo zilikuwa Revenue Department ambazo ni kubwa, ambao ni kodi, idara ya forodha, idara ya kodi za ndani, Domestic Revenue Department, na idara ya customs, idara ya Domestic Revenue Department na idara ya walipa kodi wakubwa.
Okay.
Sasa hizo ni kubwa, ni idara kubwa tatu, lakini kuna other supporting revenue department. Lakini majukumu yake makubwa yalivyoainishwa na ile sheria iliyounda TRA kwenye ile section ya 5 inaipa TRA majukumu makubwa matatu ya kukusanya, ya kukadiria, kukusanya na kuhasibu mapato ya serikali. Sasa tukianzia hapo kwenye haya majukumu makubwa matatu
Kukusanya.
Kukusanya,
ya kwanza ni kuassess, kukadiria.
kuassess.
Ya pili ni kukusanya. Ya tatu ni kuhasibu. Sasa hizo core functions hizo tatu zinakuja kuzaa zingine sasa ambazo ni nne, ambazo sasa ni lazima ili tuweze kukukadiria ni lazima tukusajili, na ili tuweze kukusanya ni lazima sasa ulete return. Kwa hiyo utafika wakati wa kukudai return baada ya kukusajili. Ziko sheria mbalimbali zinazoelekeza uwasilishaji wa return au ankara zako za kodi. Lakini kuwasilisha tu return ya kutoshi, linakuja jukumu lingine la kufanya nini? La kulipa kodi. Lakini tutataka utunze kumbukumbu za biashara zako, maana tutakuja tena kuzipitia.
Okay.
Sasa hayo majukumu manne makubwa hayo,
Ndio.
yako majukumu mengine. TRA ina jukumu kubwa la kuwezesha uwepo wa sheria za kusimamia na kukusanya kodi. Ukiona kuna jambo fulani, kuna leo bajeti ya mwaka huu kuna sheria fulani imebadilika, tozo hii imeongezeka, nini imefanyika, yote ni majukumu ya TRA kumshauri waziri wa fedha kwenye masuala mbalimbali ya kuweza kubadilisha sheria ili ya kodi ziwe, kuwezesha sheria za kukusanya kodi.
TRA.
Na ziko sheria kama 17 kama zilivyoelezewa kwenye schedule ya kwenye TRA Act imeelezea ziko sheria 17 ambazo tunazisimamia. Lakini ziko nyingine sheria zinazosimamiwa na taasisi zingine kama 53 hivi. Lakini msimamizi mkuu wa hizo nani na kuhakikisha hizo sheria na kuhakikisha kwamba kile kilichotajwa kwenye sheria hizo husika kinaenda serikalini ni nani? Ni TRA.
TRA.
Lakini tunaishauri serikali kwenye masuala mengine mbalimbali ya wanasema fiscal policy, ni masuala mengine ya kisera, sera za kodi, hizo fiscal policy. Tunaishauri serikali kwamba hapa kipi kifanyike, kipi kisifanyike, ili kuweza kubalance masuala yaendelee. Sasa ni kutokana na hizo functions sasa ambazo sasa tumepewa kwa mujibu wa sheria, ili tuweze kusimamia vizuri katika hizo idara zote tatu kubwa za kukusanya, idara ya kodi, idara ya kodi forodha, tusimamie vizuri idara ya kodi za ndani, na tusimamie vizuri idara ya kodi walipa kodi wakubwa. Ni lazima hayo mambo manne, tuseme inaweza kuwa matano muhimu yafanyike. Ni lazima pawe na usajili wa walipa kodi. Sasa leo tunakuja kuzungumzia usajili wa biashara za mtandaoni.
Za mtandao.
Ndio.
Ni moja ya core function kubwa za TRA kwamba ni lazima kwanza tusajili. Ukishasajili sasa tunakuja, ni lazima kuwe na assessment. Maana assessment ina maana kwamba kuna sheria husika itakao kulazimu wewe kufaili return. Inaweza ikawa ni return ya kodi ya mapato, inaweza ikawa ni return ya kodi ya VAT, inaweza ikawa ni return ya kodi ya ushuru wa forodha, ya ushuru wa bidhaa, lakini inaweza ikawa ni ukajisajili vile vile kwenye kulipa kodi yako, labda umeagiza gari, umeagiza mzigo, kuna mfumo wa kuweza kujisajili wewe kama mlipa kodi, sasa uweze kulipia kodi yako ya forodha, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo ama maeneo manne hatuwezi kuepuka: usajili walipa kodi, uwasilishaji wa return. Lakini kuwasilisha return sio umekadiriwa kodi yako kwa mwaka labda sasa milioni 2, umejikadiria au umekadiriwa alafu usilipe, inakuwa ina maana gani? Kwa hiyo tunahakikisha kwamba iliyokadiriwa inalipwa.
Okay.
Inalipwa kwa wakati ulioelekezwa kwa mujibu wa sheria. Alafu tutakuja sisi wana Tomaso, kama ulivyosema kisha katika utangulizi, kodi haijawahi kuwa rahisi hata kipindi cha Bwana Yesu.
Eh.
Haijawahi kuwa rahisi. Hiyo ni inaashiria kwamba haijawahi kuwa rahisi. Sasa kwa hiyo, kwa sababu haijawahi kuwa rahisi, tunakutana na hizo kwamba kuna wengine wanajisajili wanalipa, kuna kundi lingine linakuwa limerelax kama vile wao hawahusiki. Ndio tunakuja huko sasa kwenye hao wafanyabiashara mitandaoni na nini na nini, mwenzangu lakini ataelezea zaidi. Alafu tunakuja sasa mwisho tunakuja kuangalia okay, kumbukumbu ulizoziweka kuna ya mwisho hii sasa ni ushurutishaji.
Okay.
Sasa tunakuja tunakuangalia, bwana Maxwell, wewe bwana ulikuja ukafanya declarations zako kwamba
Ni
mapato yako kwa mwaka ni haya, lakini sisi tukiangalia huko mbona tunakuona kama tuna taarifa zingine za ziada.
zaidi.
Kama umezidisha.
Kamishna ana mamlaka ya kuongezea, lakini wewe mwenyewe vile vile sheria inakuruhusu kwenda kumwambia bwana kamishna, mimi nilikuja bwana nikakadiriwa nikapata kwamba pato langu kwa mwaka huu labda nitapata faida ya milioni 20. Bwana kamishna, nimepata mchongo sasa hivi mapato yangu nafikiri yanaweza kuwa mikaa milioni 200 hivi. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa uende kumwambia bwana kamishna, ninalo bomu
Yaani unajisemelea.
Hivi wako ambao wanafanya hivi?
lingine. Ninalo bomu lingine. Waaminifu wanafanya hivyo, lakini sasa ndio tunakuja sasa.
He.
Wapi hawa ambao wamejificha kwenye kichaka ambacho sasa hawaonekani? Ndio pale sasa tunaenda sasa kwenye ile ya tano ya compliance monitoring. Leo tunaangalia okay, kwa sababu biashara hizi zamani zilikuwa with the development of technology, mwenzangu ataelezea zaidi. Teknolojia imekuwa, watu walikuwa unapata leseni yako ya biashara, unaenda TRA unakadiriwa, unalipa, unaanza unakadiriwa tu kila kitu kwa mkono, unaanza kulipa kodi.
Kweli. Una
Unakuja unafungua duka lako asubuhi, jioni unafunga. Lakini kutokana na kuendelea kwa utandawazi duniani na kukua kwa digital e-commerce, watu digital platforms kama hizo zimeanza.
Digital marketing.
Kwa hiyo inafika mahali mtu anarudishia milango, ameshapata wateja wako kwenye mitandao, anaanza kufanya biashara sasa huku haonekani. Sheria bado haijamsamehe huyu mtu kwamba anayefanya ni lazima ufungue tu mlango pale wewe unaopata leseni. Sheria Sheria ya kodi ya mapato sura namba 332 kile kifungu cha 4 kinataka mapato yote yanayotokana mapato yote yatokane na ajira, yatokane na uwekezaji, yatokane na biashara, yalipiwe kodi kwa mujibu wa sheria kulingana na jedwali namba 7 lilivyoelezea.
wa sheria
Lakini ukienda kwenye jedwali namba 7 la sheria hiyo inakurifaa tena uende kwenye first schedule, yani jedwali la kwanza la sheria hiyo ya kodi ya mapato linaelezea sasa mlipa kodi mdogo anayelipa kodi ni kuanzia mwenye mauzo ghafi, sio faida, mauzo ghafi yanaanzia milioni 4 na kuendelea
Mm.
Kwa mwaka.
kwa mwaka anatakiwa
Kulipa kodi.
kulipa kodi.
Okay.
Lakini kwa sheria ya usimamizi wa fedha mwaka huu imempa mamlaka kamishina mkuu, sheria namba 438 Tax Administration Act, sheria ya usimamizi wa fedha imempa mamlaka kamishina mkuu kuwatambua hata wale ambao hawafikii hicho kiwango. Nia ni nini sasa? Nia ni kuwezesha kufanya nini? Kurasimisha hizi biashara zote ziwe rasmi, kila mmoja aweze kusajili biashara yake hata kama yuko chini ya kiwango kile cha kulipa kodi, apate tini, tumtambue ili anavyokuwa tumuone anavyokuwa. Ukipata tini utanunua, utafanyaje kwenye tini yako pale, tutaweza kukusoma kwamba movement ya biashara yako inaendaje. Lakini tutaanza kwanza na yule angalau anayefikia milioni 4 na kuendelea aanze kuchangia turnover, ambayo milioni 4 kwa mwaka ukigawanya kwa siku hata 340 nadhani unapata kama 34 30 ngapi. Karibu kila mtu anafikia kiwango hicho cha, I mean, kila mfanyabiashara mdogo mdogo, hata maduka madogo madogo haya na nini, hawezi kushindwa kulipa.
Hawezi shindwa kulipa kodi.
Tuseme asilimia kubwa. Tunaweza kusema kunaweza kukawa na watu wengi, labda wafanyabiashara wengi wamejificha kwenye kichaka fulani kana kwamba wao hawastahili, lakini ukisoma ile sheria inawataka wafanye nini?
Walipe.
Walipe kodi. Watalipaje kodi? Ni lazima tuwasajili. Tutawasajili vipi sasa? Ndio kamishna mkuu amepewa mamlaka ya kuwatambua. Wakishawatambua sasa wale, ukiweza kuwatambua ni hawa hapa ambao hawalipi, ambao wamesajiliwa na mamlaka zingine. Maana sisi tutawasajili wale wenye kuanzia milioni 4 na kwenda juu, lakini mamlaka zingine nazo zinasajili ambao hawafikii hicho kiwango cha mauzo ya milioni 4.
Kwa maana ya pungufu.
Pungufu ya milioni 4 kwa, yani kama mauzo yako
Mbili, labda mbili.
milioni kwa mwaka haifiki kiwango hicho.
Mm.
Lakini sisi tunataka kamishna ameambiwa awatambue.
Mm.
Sasa atawatambua kwa namna gani? Ni kuwasajili wapate tini
Kujisajili.
Okay.
ili wanapopanda tuweze kukuona na kukutambua kwamba wewe ni mlipa kodi, wewe ni mfanyabiashara mdogo, mauzo yako yazidi milioni 4, haimpi fursa, haimpi yani haikupi wewe uhuru kwamba uta stay there forever and ever, amen. Hapana, bado tunaweza kuna namna tunaweza tukajua kwamba unayo biashara, unavyo vyanzo vyako vingine vya mapato ambapo mapato yako yanaweza kuzidi hicho kiwango, basi tunafanya unakuwa graduated kuja kwenye ile kundi lingine,
Mnafuatilia.
Okay.
ile kundi lingine ambalo linalipa kodi.
Muhimu.
Kwa hiyo labda tu niishie hapo tu ndugu mtangazaji, baada ya kuelezea hayo majukumu yetu sisi ni nini na mambo muhimu ili tuweze kusimamia vizuri kodi tuyafanye kama alioelezea ya usajili ya walipa kodi, uwasilishaji wa ritani, malipo yamelipwa na
Mm.
Makadirio.
malipo sahihi, malipo yamefanyika, uwekaji wa kumbukumbu, lakini mwisho wa siku tunakuja kuangalia, je, usahihi ulitakiwa usajiliwe, lakini je, ulisajiliwa haukusajiliwa?
Mm.
Kwa nini? Ndio sheria tunakuja kuangalia sheria zinasemaje kuhusiana na kipengele hicho. Lakini leo tuko kuzungumzia
Biashara za mtandao.
ulipaji kodi wa biashara za mtandaoni.
Mm. Sasa
Wedha kama biashara mtandaoni sasa zipo kwenye biashara ziko kwenye kundi hilo la watu wa milioni 4 au na kuendelea au hazipo, basi mwenzangu
eh. Mm.
The Bantu, The Bantu.